Ukizungumzia kifo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaogopwa sana na wanadamu, na sababu kubwa ya kuogopa kifo ni kutokana hakuna ambaye amewahi kufa na akarejea na kueleza mtu anapokuwa amekufa kipi ambacho kinaendelea baada ya kifo hicho. Taarifa ikufikie kutokea Lilongwe kule nchini Malawi, wanasema ni bahati ya mtende ambayo huwatokea baadhi ya watu wanaochaguliwa na Mwenyezi Mungu pekee. Miongoni mwa watu hao ni mtu wetu anaitwa Byson Kaula, raia wa Malawi, ambaye kwa mujibu wa taarifa zilizoenea kwa sasa inasemekana kwamba alinusurika kunyongwa mara tatu, kwani kila alipofika zamu yake mnyongaji alidai kuwa amechoka. Hivyo ni kutokana na kuhairishwa huko, Kaula aliwahi kunusurika mpaka taifa hilo lilipofuta adhabu ya kifo. Akielezea kuhusiana na tukio hilo, Kaula anasema chanzo cha kuhukumiwa adhabu hiyo ya kifo ni jirani zake waliokuwa wakizunguka ambao walikuwa wivu, jambo ambalo limemsababishia kupatikana hatia ya mauaji. Kwa mujibu wa yeye, anasema ilikuwa ni mwaka 1992 wakati ambapo mtu akiua nchini Malawi hukumu yake ni kunyongwa, ilikuwa ni lazima. Byson alikulia katika kijiji kidogo kusini mwa Malawi na baadaye aliweza kupata kipato kilichomtosha na kufanya kazi katika kiwanda cha gesi kilichopo nchini Afrika Kusini, Johannesburg. Na aliporudi nyumbani aliweza kununua ardhi na kuajiri watu watatu ambao walikuwa wanamlimia mazao ya chakula pamoja na matunda. Kwenye nukuu anasema, niliporudi nyumbani baada ya mafanikio ndio wakati wa huzuni ulipoanza, amesema Byson. Anasema majirani zake walimvamia mmoja wa wafanyakazi wake na kumjeruhi vibaya. Mfanyakazi wake huyo alivyoumizwa alishindwa kutembea bila msaada, na wakati alipoenda kumsaidia kwenda chooni kwa bahati mbaya alianguka. Anasema kijana huyo alifariki mara baada ya kufikishwa hospitalini, na wakati Byson alikuwa na umri wa miaka 40. Alishtakiwa kwa mauaji. Majirani zake Byson walitoa ushahidi dhidi yake mahakamani kwamba ndiye alihusika na lile kifo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Uingereza BBC, mama yake aitwaye Lucy hakusikia kilichokuwa kinaendelea mahakamani kwa sababu alikuwa amekaa nyuma, na alipoulizwa nini kinaendelea aliambiwa kuwa mtoto wake amehukumiwa kunyongwa. Machozi yalimiminika mpaka kifuani. Kipindi hicho ilikuwa wakati utawala wa serikali ya Kamuzu Banda. Byson anakumbuka vyema mateso yote aliyowahi kuyapitia wakati anasubiri kunyongwa kwa mashine. Anasema hapa na nukuu, nilipoambiwa kuwa niko huru na muda wangu wa kusubiri kunyongwa umeisha, yani nilijihisi kwanza kama nilishakufa tayari. Byson hatosahau siku aliambiwa jina lake lipo kati ya watu 21 ambao watanyongwa, hivyo inabidi asali maombi yake ya mwisho. Anasema watu waliendelea kunyongwa, ghafla mnyongaji akaacha kufanya kazi hiyo akidai amechoka, huku akiwa hajamaliza watu waliokuwa kwenye orodha. Inawezekana ikawa ni bahati ya mtende mtu kunusurika kunyongwa mara tatu mfululizo. Kila inapofika zamu yake mnyongaji anasema nimechoka. Sasa unajiuliza, ni kweli amechoka au inawezekana labda alijua yule mtu hana hatia na yeye kutangaza kwamba amechoka, mpaka pale ambapo serikali iliamua kufuta adhabu ya kifo na yeye kuachiliwa huru. Endelea kutembelea kwenye Moguys Media, usisahau kusubscribe pamoja na kushare na marafiki video zote. Hivi karibuni tutaanza kusimulia simulizi mbalimbali nzuri na za kusisimua zinazohusu mikasa ya mapenzi pamoja na mikasa ya maisha, utapata kujifunza zaidi.